Ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Like it and make sure mama like. Tuliona CS Machogu akiinvite the Honorable Simba Arati on date 17 ili waweze kufanya mazungumzo na Sylvanus Osoro. CS Machogu, tunajua kwamba wazee ni watu ambao wako na akili na busara. Kumbe kuna wazee wengine ambao hawana akili ya kufikiria hata kidogo. Yaani mtu anakuja kwa mkutano ya mtu anapiga marisasi hewani. Marisasi si mvua yenye ilinyesha, na life ya mtu si kitu unachezea, and then una invite jamaa wakuja kuzungumza na Simba Arati. Wanakuja kuzungumza nini? Ambaye jambazi mwenye aliorganize hao magoons wakapiga marisasi watu wakaumia, bado ameachiliwa huru akitembea. Sasa mnaenda kuzungumzia nini? Mlalamishi anasema kwamba marisasi yalirushwa na mwenye alirusha ni Osoro, akuwa na magoons wake. Hakuna polisi ameshikwa mwenye alirusha marisasi. Hakuna mtu ameshika ujambazi anaitwa Sylvanus Osoro, bado anatembea huko anajipiga kifua ati yeye ni majority whip katika National Assembly. Sasa mnaenda kuzungumzia nini? Wewe peke yake mlikuwa mnauliza kiti ya governor, Simba Arati alikushinda, bado uko na grudge na yeye. Wewe ndio una sponsor Osoro kuleta vita katika Kisii County, bado unataka kuwa referee, unataka kuwa linesman, alafu sasa unaweta mazungumzo. Mazungumzo ya nini? Na bado majambazi wanatembea huru. Sylvanus Osoro hajaandika statement mahali popote. Sylvanus Osoro mpaka saa hii hajashikwa, au mapolisi walirusha marisasi bado hawajashikwa. Wanaenda kuzungumzia nini? Mbona ni South Mugirango pekee? Mbona si parts zingine za Kisii County? Mbona ni Osoro peke yake anazungumziwa? Now una sponsor mtu and then from nowhere unataka mazungumzo ya nini sasa? Ati Shasha inataka Simba Arati na Mheshimiwa Osoro wakuje waweze mazungumzo. Blood fucking. Shika kwanza ujambazi sugu anaitwa Osoro, andike statement, alafu jamii kama ya Wakisii tukuje pamoja tuseme huyu jamaa ameshikwa, tutafanya aje? Sasa tutafute mtu kama Maraga ambaye ako neutral akuje anzishe au mazungumzo. Huwezi kuwa sasa wewe ndio linesman, wewe ndio referee, una ref game alafu nataka kufavor kitu kingine. Hapana. Na unajua tu nyinyi ndio mlikaa mkaorganize kitu and then mnakuja kufanya reconciliation ya nini? Sahi Bobasi constituency kuna maandamano siku ya leo asubuhi within Kisii County. Kama ni Chiashimu nasema mnatuletea Simba Arati wakuja kufanya rabsha Kisii, tuko ready kufanya hiyo rabsha. Sisi tunataka amani katika Kisii County, but si ati serikali ndio ina sponsor hizi vitu. Mnapiga Simba Arati vita ili asifanye maendeleo, sababu wewe ni CS wa education. Simba Arati alikuwa anapeana bursary katika constituency ya Sylvanus Osoro, alikuwa anafanya maendeleo pia, and then mabunduki ya marisasi, milio ya risasi inasikika hewani, watu waliumia, hakuna hatua yoyote yenye imechukuliwa huyo mtu, alafu nasema mazungumzo ya nini sasa? Mi nadhani wazee wako na akili ya kutosha. Kumbe kuna baadhi ya wazee ambao hawana akili ya kutosha kufikiria. Sylvanus Osoro anasema sasa ati alikuwa na magari akasikia sijui nini, ati unataka nikwapee biscuit. How dare you? Alafu nakuja kutuambia mambo ya ujinga hapa ati mnataka reconciliation ya nini? First of all, hatuwezi taka kitu ya kwanza Osoro aombe msamaha. Osoro ashikwe ndani. Au magoons wote mapolisi waandike statement from there. From Bobasi ndio tutakubali kukuja mazungumzo. Sisi hatutaki mazungumzo. But huwezi sponsor Osoro wewe CS Machogu kupiga Simba Arati vita and then you expect tukuja mazungumzo. Huyu ni ujinga wale wa juu. Sisi ni wana ODM. Mliona Peter Salasya alipiga tu mtu slap. Some few minutes alikuwa arrested. Why not Osoro? Osoro is not above the law. Osoro ni mtu Mkenya yeyote, na kama amekosa anastahili kushikwa, sababu maisha ya watu yangepotea, maisha ya watu yangepotea huko South Mugirango, watu waliumia.
Hakuna serikali haijatoa statement yoyote. And then mnataka reconciliation ya nini sasa? Na watu wanatembea hapo nje. You cannot condone such kind of rubbish. That's nonsense. Tumehuzunika sana kama kaunti ya Bobasi, kama kaunti ya Kisii and at large, especially constituency ya Simba Arati ya Bobasi penye tunatoka. Hata MP wetu tu anakaa tu hapo, hakuna kitu anazungumza. Kazi yake tu anangoja tu apewe pesa kidogo na UDA, alafu aanze kulala. Hatuwezi kubali mchezo kama unafanyika. Lazima hao watu washikwe, ndio sasa tuanze kujua what next. Na mtu tunataka mtu kama Maraga ako neutral, si mtu mwenye ako sponsored na serikali, waanze mazungumzo. My friend, hata Simba Arati, hii mambo ya mikutano Simba ati Ruto amekuja Kisii, unaenda kuattend mikutano yake, mtu mwenye anataka kukumaliza, mnashare na nini na yeye podium moja? He wanted to eliminate your life. And then unaenda kufanya nini? Ati rais amekuja Kisii, unaenda kwake, ati sasa unamwambia rais, "Nataka ufanye hii na hii na hii." Hakuna. Kama anaamua kukuangamiza, achana na yeye, wacha kuattend mikutano yake, atakufanyia nini? As long as wewe ni governor. Si lazima ufanye na yeye. Kwani imeandikwa wapi? Kazi ya president imeandikwa katika katiba. Si lazima ufanye na serikali kazi ndio ilete maendeleo katika constituency yenu ama katika kaunti yenu. Ni uhusiano mzuri inatakikana, but tunatafuta uhusiano mzuri na governor na the president, and then ana sponsor magoons wanakuja kutaka kuangamiza maisha ya Simba Arati. Halafu tufurahie sasa? No, that's unacceptable. So tunataka statement itolewe na polisi ama Kindiki, alafu huyu jamaa, huyu jambazi sugu anaitwa Osoro ashikwe, ndio kitu ingine ifuatilie. La sivyo, hatuko pamoja.